Thank you, Bwana Spika. Yangu ni kuunga mkono mazungumzo ambayo inaendelea hapa katika nyumba kuu ya Senate na kushukuru sana Bwana Spika ambaye majority Cheruiyot ambaye alileta jana ndio tuzungumzie kuhusu Kenya yetu. Tukiwa hapa tuko kaunti 40 ambaye imewakilishwa na seneta 67. Kwa hivyo naunga mkono nikisema majority kutoka jana na siku zile zingine kidogo, ukielewa hivyo kutoka leo, miaka ambayo itakuja utakuwa ukionekana pale kwa serikali ya juu, miaka ingine itakuja. Ya pili, Bwana Spika, ni kupeana rambirambi zangu kwa wale vijana ambaye waliaga dunia, walikufa wakati wa maandamano ya Gen Z. Na pia Bwana Spika, ilikuwa ni kilio kubwa sana kwa sababu familia zingine wengine walikuwa wasema hawana familia zao, hawana wazazi, pia hawana mtu yote anaweza kuwasaidia. Pia ni vijana ambaye wale waliaga dunia tuliwaona, si kusema ni wa kaunti moja, ni wa kaunti nyingi. Kwa hivyo nataka kusema nikiwa senator wa Embu County pamoja na Embu County, napeana rambirambi zangu nikiwa nimetoka Embu County. Bwana Spika, ya pili, nataka pia kusema ni pole sana katika kaunti zote ambacho zile zilikuwa zimekuwa na hiyo maandamano ya amani, lakini baadaye vijana wengi wetu ambaye waliweza kuwa na mikono imevunjwa, miguu imevunjika, wana wakapata shida nyingi sana wakati wa hiyo maandamano, kwa sababu ilikuwa nifute nikuvute. Ilifika pahali ikawa kama ni maandamano, ikawa sasa ni mambo ya wizi ya wale watu ambaye waliingilia. Sasa ikawa maandamano inaleta shida, ni askari na vijana wetu Gen Z na pia na wale watu walikuwa wataka kupora mali. Na hiyo mambo sana sana ilikumba kaunti ya Mombasa, kaunti ya Migori na pia Kisumu na pia Nakuru na pia hapa Nairobi na pia sana katika kaunti yangu. Kutoka siku hiyo mimi sikuweza kwenda Embu County. Naambia watu wa Embu County ni pole sana, kwa sababu yale yalitendeka Embu haijawahi kuonekana. Kwa sababu Bwana Spika, miaka 10 sisi tumekuwa devolution ya ile pesa tumekuwa tukipokea imekuwa na shinda, kwa sababu ilikuwa matapeli wale walikuwa wakiongoza. Na wakati wa hii serikali ya Kenya Kwanza, mimi nilichaguliwa na mwananchi nikuje nimwakilishe na nikatafuta amani, ndio kwa sababu tunajua tunasema watu wawili wawezi kutembea bila kuelewanwa, na sisi senator na governor na wale viongozi wengine tukasema tutaenda barabara moja. Sasa mambo ya ajabu, wakati tunaendelea kufufua uchumi wa Embu County, wale watu walikuwa na nia mbaya ya hiyo maneno, walitoka kona zingine za nje ya county. Pia mambo ya ajabu, pali governor amejenga ofisi akarinovate na ile pesa wakaenda wakaweka moto. Mambo ya ajabu, wale watu hawakuwa na adabu, hawakuwa na hata na heshima na kaunti ya Embu, kwa sababu hata magari ambaye ya watu wale wanafanya kazi kwa county government ikawekwa moto. Sasa tukashindwa, wale watu hawakuwa na wakati wa ile mambo ya budget ya kusema ndio au la. Hata kaunti ya Embu County hatukuona hata governor yoyote alienda kusema yes or no. Ni kwa hiyo ikaonekana ni shinda, na tukawa nawaambia ni pole sana, najua mambo tutarekebisha, lakini nataka kuambia kwa huzuni, ile pesa tulikuwa tunatarajia ukuja itoke kutoka tarehe 1. Sasa mambo ya ajabu Bwana Spika, haitaenda kufanya kwanza kazi, itaenda kutengeneza ile ofisi. Kwa hivyo sisi watu wa Embu County tumerudi nyuma sana. Nikirudia hapo tena nikiongezea kwa Embu ya County, wale mateberi tena, wale watu walikuwa wamepanga ile mipango, walifanya makosa, wakaenda wa KRA wakaweka moto.
Ile ni ile usuru yetu. Pia nataka kusema kitendo walifanya kikubwa sana katika Embu County. Ile Bwana Spika, nilisema nitanyamaza na nikasema ni kuomba. Mambo ya ajabu, walienda kwa shule inaitwa Kenyatta, shule ambaye inaitwa Kenyatta School, ambaye ni ya watoto wasiojiweza, wengine wana macho, wengine wana miguu, unakuta ni shinda usiku ya marare wa manane wakaweka moto. Sasa nikashindwa, hii ilikuwa maandamano ama ilikuwa ni mambo ya wizi ama ilikuwa ni maandamano ya aina gani? Kwa hiyo nataka kuambia watu wa Embu County wote, tuko sub county 4, ni pole sana. Bwana Spika, ya pili ni kusema katika Isaia 1:18 inasema watu wawili, Bwana Spika, wawezi kutembea bila kuelewanwa. Na pahali lingine akasema njoo tusemesane. Nataka kuambia senators, parliament na pia Gen Z na watu wote na makanisa tuweze kurekebisha nchi yetu ya Kenya kwa sababu ya ile mambo imefanyika. Na angeomba kutoka leo na jana siku zile zingine, kila wakati yote tunataka kukumbusha viongozi wote, aidha ulipatiwa kiti na rais ama ulipatiwa na nani ama ulipata kazi. Nataka nikwambie ulikuwa na bahati kupata hiyo kazi kwa sababu kulikuwa na watu wengi wa kufanya hiyo kazi, lakini umepata hiyo kazi kwa bahati, kwa hivyo ukishukuru Mungu. Kwa hiyo nataka kuamaanisha Senate, sisi wote na Gen Z na wale wengine, nikiambia Gen Z tumesikia kilio chenu. Bwana Spika, nataka kusema mpaka tuelewane, tukae pamoja ndio tuweze kuvua uchumi wa Embu County. Bwana Spika, nataka kuongea mambo ya vijana wetu wale walikuwa wanagoma. Nataka kuambia wale vijana wetu wale wa university, wa secondary school na kila kona zote, tunajua wako na elimu ya kutosha na kufanya kazi yote katika nchi yetu ya Kenya. Nataka kumuomba tu mguswe na Mungu ambaye ni Mungu wa Ibrahim, wa Isaka, wa Yakobo. Tunaamini ni Mungu mmoja. Msikubali kurudi hapo tena. Na serikali, president wetu ambaye tumesikia akizungumza, Bwana Spika, akisema anataka kufuata hiyo mambo ya kuzungumza, kwa sababu hiyo mambo ilikuwa zungumzwa mambo ya maneno wakati kulikuwa na mambo ya kule Nyahururu, ati mpaka asikie mambo kama nyuki ikitoka nje inavaa irundi kwa msinga wa papa. Kwa hivyo Bwana Spika, naunga mkono rais wetu wa Kenya ambaye ni William Samoei Ruto na pia na deputy wake ambaye ni Rigathi Gachagua. Wakae chini wazungumze na pia waongee na viongozi wote, ndio tuweze kuona vile tutasaidia nchi yetu njia ya economy katika Kenya. Ya pili, Bwana Spika, mambo mingi tumesema, mambo ya kukaa pamoja, mambo ya kutafuta, na ndio tufike hapo. Nataka niongee mambo ya kazi. Sisi tukuwa maseneta mpaka tufanye kazi ile nafaa. Saa ingine tunaweza kupigana hapa kwa mdomo, lakini siku ya leo nataka kuambia Kenya tuko maseneta 67 ambaye tunaenda safari moja. Hakuna mambo ya Azimio na hakuna mambo ya Kenya Kwanza, tunasema Mungu mbele. Nataka kusema mambo ingine mpaka tufikirie tukiwa maseneta. Tunaweza kupigana tukisema sasa nataka niseme agenda ya Gen Z. Agenda ile nilipata kidogo ni mbili, ile kubwa sana. Mambo ya kusema wakiulizwa kwa nini mnafanya hivi, hata nataka nimwambie sisi hatutaki kuoa, hatutaki kuolewa. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumetaabika, sisi tumesoma, tuko na digrii 5, tuko na digrii 10, tuko na digrii 1, na tumekaa miaka 5 na mwaka 1 na miaka 2. Na mambo ya ajabu hatujawahi kupata kazi, kwa hivyo hatutaweza kufanya hiyo kazi. Nataka niambie watu wa Kenya, mahali tumefika, unakumbuka nikisema wale watu wamekufa wengi sana ni vijana wetu. Mambo ya kuhuzunisha, Bwana Spika, ukikumbuka wakati watoto wa Israeli, wa Misri walikuwa toka Misri, kitu ya kwanza ni vijana wote walienda wale walikuwa wamezaliwa kwanza waliuawa. Nataka niambie maseneta na wale wengine, Bwana Spika, ati mambo hiyo imefanyika ni kitu ambaye iko na masosi, kwa sababu nikisema Bwana Spika, vijana wetu wakikufa, wasichana wetu wataolewa na nani? Wakimalizwa ama wakijimaliza na dawa za kulevya na ile vitu vingine. Pia hata kukitokea Mambo ya nchi ya Kenya na nchi zile zingine itakuwaje? Kenya tutashindwa kwa vita. Kwa hivyo nataka niseme, jameni, tunataka maombi na tunataka tuende pamoja juu ya kutafuta mambo ya kuelewanwa na mambo ya dialogue, hata kama namna gani, kila mtu yote, hakuna Mungu ajui Mungu. Tunataka tukae pamoja, Bwana Spika, tusemesane mambo ya kusaidia yule vijana wetu. Tumesema mambo ya kwanza ilikuwa ni mambo ya kuoa. Mambo ya pili ile kuwa kubwa sana ni mambo ya kusema hakuna kazi. Katika nchi yetu ya Kenya kuko tukitaka vizuri, na kwa sababu rais wetu na wale wengine wote wamekubali kukaa chini na